Moja kati ya biashara ambazo zimekuwa zikiwaumiza vichwa sana wawekezaji ni biashara ya simu, na makampuni mengi yamekuwa yakiwekeza idea na ubora mzuri kwenye simu janja zao ili tu kuweza kuteka soko la dunia kwenye upande wa mauzo. Na Sony Xperia ni moja kati ya wawekezaji ambao wamekuwa wakitoa matoleo makali kinoma noma kwenye soko la simu ili tu kuweza kuwavutia wateja wengi na kumaintain status yao na ubora wa bidhaa zao. Leo hii ninayo Sony Xperia 1 kwenye kipindi cha kupendwa cha Jifunze Zaidi ambacho unakipata kupitia Msasa Online. Mimi naitwa Nasoro Nangi. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho, usitoke hapo ili uweze kupata mafaili na details nyingi kuhusiana na simu hii hapo. Kwa nini imekuwa ikifanya vizuri kwenye soko la dunia. Sony Xperia 1 Mark 3. Hii hapa ni Jifunze Zaidi. Nikukaribishe tena kama nilivyokukaribisha hapo awali. Naitwa Nasoro Nangi na kipindi wani ni Jifunze Zaidi na Msasa, kinachokujia kwako kila siku za Alhamis kupitia YouTube channel yetu, lakini pia Facebook unaweza kutupata live kabisa tukijulikana kama Msasa Online, bila kusahau tupo Instagram na Twitter tukijulikana kama Msasa Online. Pia tovuti yetu ni www.msasaonline.co. Kule pia unaweza kupata habari kem kem kuhusiana na matukio mapya ambayo yanajiri kila siku yanayoendelea kwenye dunia yetu. Na leo nakufanyia review kuhusiana na toleo jipya la Sony, na maanisha series mpya. Moja kati ya series ambazo zipo kwenye Sony Xperia 1 ni Sony Xperia 1 Mark 3, yani Sony Xperia 1 ya tatu, simu ambayo imekuja na ubora tofauti na matoleo yale ya kwanza ambayo yalipita. Tunakumbuka kwamba walishatoa mara ya kwanza Sony Xperia 1, wakatoa Sony Xperia 1 Mark 2, lakini kwa sasa wameleta Sony Xperia 1 Mark 3. Sony Xperia 1 Mark 3 ni moja kati ya simu ambazo kwa sasa zinaonekana kuuzwa bei sana kwenye soko la dunia. Na nini haswa ambacho kimepelekea simu hizi kuweza kuuzwa kwa gharama sana kwenye soko la dunia na kuweza kushindana na simu nyingine kubwa kama vile iPhone na Samsung? Ningependa kukupa specification chache tu kuhusiana na simu hii hapa, kwa nini imepelekea mpaka iwe na thamani ya kuweza kuuzwa zaidi ya milioni 2.5. Simu hii ina network ya aina tofauti tofauti na inategemea pia kutokana na location ama sehemu ambayo wewe upo unapotumia simu hiyo hapo. Simu hii ina network aina nne, inamaanisha GSM, ina HSPA, ina LTE, lakini pia ina support mpaka 5G. Lakini pia kama una sehemu ambayo inakuruhusu 2G, 3G na 4G, simu hii ina perform vizuri kabisa bila ya tatizo lolote lile. Simu hii iliweza kutangazwa April 14 ya mwaka huu 2021, lakini sokoni ilianza kuonekana zaidi kuanzia Agosti 25, ndipo simu hii iliweza kusambaa zaidi na zaidi. Na simu hii pia iliweza kujaribiwa katika mataifa mengi ikiwemo China na Japan, mahala ambako simu hii wamekuwa wakiitumia na imekuwa na soko kubwa kinoma noma. Simu hii ina uzito wa gramu 186 na gramu 187, inategemea na accessories ambazo utakuwa umezipata kwenye simu hiyo hapo. Lakini pia simu hii yenyewe inatumia line moja tu, kama wewe umezoea kutumia simu za line mbili. Lakini pia simu hii hapa nilichokipenda ni water resistance, ya kwamba hairuhusu maji kuweza kuingia, lakini tu ikiwa ni kwa urefu wa mita 1.5 kwenda chini na kwa dakika 30 tu. Ukizidisha zaidi ya hapo, basi jua ya kwamba maji yanaweza kuingia. Lakini pia kitu ambacho nimekipenda ni dust resistance, pia hairuhusu vumbi kukaa kwenye kioo chako cha mbele ama cha nyuma. So ni simu nzuri kinoma noma. So kuzingatia ushindani, Sony pia wameamua kutoa toleo ambalo linaweza kudhibiti ushindani kati ya kampuni nyingine kubwa ambazo zote zinashindana kwenye soko la simu. Kwenye upande wa display, simu hii ina quality kali kinoma noma, ambapo inatumia kioo aina ya OLED ikiwa na rangi takriban bilioni 1. Lakini pia simu hii ina inchi 6.5 wakati screen to body ratio ikiwa ni asilimia 84. Unaweza kuelewa kwamba asilimia 84 ya kioo cha simu hii hapo imetawaliwa na kioo, ambapo asilimia hizo chache zilizobaki ndio body limeunganika na kioo hicho. Kwa hiyo simu hii hapo unaweza ukawa comfortable sana wakati unaitumia kwenye kucheza game ama kuangalia pictures na vitu vingine vingi ikiwemo video na maudhui mbalimbali, hata kama hivi ambavyo unatutazama sasa, unaweza ukatucheki vizuri zaidi kupitia Sony Xperia 1 Mark 3 kutokana na quality na kioo chake jinsi ambavyo kipo.
Simu hii bwana, nilichokipenda zaidi ni kwamba ina Gorilla Glass Victus ambayo ni glass ngumu kinoma noma, kupasuka sio rahisi, japokuwa ndio inapasuka, lakini sio rahisi kama ambavyo simu nyingine huweza kupasuka kiurahisi. Kwenye platform zake simu hii inakuja na OS ya 11, yani Android version ya 11 tayari, ambapo inakuja ukiwa unaifungua kwenye maganda na Android version hiyo hapo kubwa ambayo ni latest kabisa. Chipset yake ya simu hii ni Qualcomm ambayo ni Snapdragon ya 888 na CPU yake ni octa-core, wakati GPU yake ni Adreno 660. Simu hii inakuja na machaguo mawili kwenye upande wa storage, na maanisha uhifadhi wake data. Kwa toleo nyingine lina GB 256 ndani, wakati toleo lingine lina GB 512, huku zote zikija na RAM ya aina moja ambayo ni ukubwa wa RAM GB 12. Kwenye upande wa kamera, kitu ambacho Sony hawajawahi kuniangusha kwenye upande wa kamera bwana, wametisha kinoma noma. Ukiangalia upande wa nyuma ina kamera tatu ambazo zote zina megapixel 12 12, lakini zimetofautiana kidogo. Megapixel 12 ya kwanza yenyewe inachukua wide, wakati megapixel 12 ya pili inachukua telephoto na megapixel 12 ya tatu yenyewe inachukua ultra wide. Na kwenye upande wa features unatakiwa kujua kwamba lensi za simu hii zimetengenezwa na Zeiss optic lenses. So ni moja kati ya lensi ambazo zina quality kali kinoma noma, na kama ni mtumiaji wa kamera unaelewa Zeiss wanatoa matoleo gani ya lensi zao. Hivyo basi kwenye upande wa picture na video kuhusu Sony usiwaze kabisa. Sony Xperia 1 Mark 3 ni moja kati ya simu ambazo zinafanya vizuri sana kwenye upande wa kamera. Simu hii bwana, kwenye upande wa video ina shoot mpaka 4K na 4K yake yenyewe inaanzia frame 24 per second mpaka frame 120, ambapo zote zinakuwa ni high definition ratio. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa kuchukua videos na kila kitu, basi ujua ya kwamba Sony Xperia 1 Mark 3 ni simu nzuri sana kama cameraman. Kwa hiyo kama wewe ni mtumiaji mzuri wa simu na unapenda mambo ya production, basi unaweza kufanya production nzuri kabisa kupitia simu hii hapa, na mtu asielewe ya kwamba umeweza kutumia simu kufanya production kali kinoma noma. Na kwenye upande wa selfie camera, simu hii bwana inakuja na megapixel 8 mbele, wakati ikiwa ina shoot kwenye high definition ratio, na kwenye upande wa video inachukua quality ya 1080 ikiruhusu mpaka frame 30 kwa sekunde moja. So kama unapenda sana ma selfie camera, ma Snapchat, ma TikTok, ma kila kitu, basi jua kwamba Sony Xperia 1 Mark 3 pia wapo vizuri kwenye upande huu hapo. Na kwenye upande wa sound, na maanisha sauti, simu hii ina stereo speakers, yani speakers mbili ambazo zote zipo vizuri kinoma noma, na ina uwezo wa kuweza kutumia headphone, kitu ambacho smartphone nyingi ama simu janja nyingi za siku hizi hawaruhusu ama hawaweki fursa hiyo, lakini Sony wamejiongeza na kuweza kuweka sehemu ya kuchomeka headphone. Kwa hiyo wale wapenzi wa music wanaweza kutumia headphone vizuri kabisa bila kuanza kuwaza mbadala kama vile dongo na Bluetooth na headphone za aina nyingine. So Sony wamezingatia sana kwenye upande wa muziki pia. Na kitu ambacho kingine kizuri kwenye simu hii hapa ni fingerprint yao, ambao kama kawaida Sony wamekuwa wakitoa matoleo mengi ambayo yanakuwa na fingerprint pembeni kwenye upande wa body, kwenye hii aluminium ya pembeni, kwa wanapenda kuweka sehemu ile ya power button mara nyingi, lakini pia kwa mara hii Sony pia wameweza kuweka fingerprint sensor yao kwenye upande wa pembeni. Kwenye upande wa rangi, simu hii inakuja kwenye frosted black, frosted grey na frosted purple, yani kuna nyeusi, kuna kijivu na zambarau kwa lugha rahisi kabisa. Na simu hii bwana imeweza kufanyiwa testing na watu wanaofanya review mbalimbali, na wote wamekuwa wakitoa comment nzuri, japokuwa wapo ambao wameiponda na wapo ambao wameisifia sana, ila wengi walioisifia wameipa rate nzuri kwamba simu hii inaweza ikachukua 8 ya 10 kwenye soko la kimataifa. Tatizo ni moja tu, gharama za simu hii hapa. Unaweza kuamini ya kwamba simu hii inaweza ikakugharimu dola zaidi ya 1200. Simu hii bwana, gharama yake ni zaidi ya dola 1200, na kuna sehemu nyingine wamediriki kuiuza mpaka milioni 3 za Kitanzania. Hivyo basi kama unataka kumiliki Sony Xperia 1 Mark 3, jua ya kwamba hata gharama yake ipo juu tofauti kabisa na simu janja nyingine nyingi ambazo zimekuwa zikitoka hivi karibuni. Hivyo basi natumai nimekujuza vizuri tu, hata kama ni kwa ufupi, lakini umeweza kuielewa vizuri Sony Xperia 1 Mark 3 ni simu ya aina gani na ina vitu gani ndani ambavyo vimeifanya yenyewe iweze kuuzwa kwa gharama kubwa kidogo, tofauti na simu janja ambazo tumezoea kununua Kwenye upande wa kampuni nyingine za simu. Hiyo ilikuwa ni Sony Xperia 1 Mark 3 ambayo tumeifanyia review hapa hapa kwenye kipindi chako pendwa cha Jifunze Zaidi na Msasa ambacho kinakujia kila siku ya Alhamis kupitia YouTube, lakini pia Facebook Live ambapo tunajulikana kama Msasa Online, lakini pia usisahau ya kwamba tupo Instagram pamoja na Twitter tukijulikana kama Msasa Online na tovuti yetu ambayo ni www.msasaonline.co. Cha muhimu zaidi kwako ni kutufollow, kulike, bila kusahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo tunafahamika kama Msasa Media. Jina langu ni Nasoro Nangi kama nilivyokujuza hapo awali, na kipindi hewani ni Jifunze Zaidi na Msasa. Usikae mbali nasi, nasi hatutakaa mbali nawe. Ukituacha basi nasi tutakuacha. Msasa kisasa zaidi. Kwa heri.